Yaani Harmonize hata akienda kule hakuna mtu atakayesema Harmonize kwa nini ameenda, kwa nini asiende? Hmm? Harmonize ndo anatakiwa angalie, mimi nitakiwa niende kwa Diamond. Mimi Harmonize nampenda kama msanii aliyetokea WCB. Kwa sababu WC ni WC ni wanasemaje? WCB huko. Sababu ndo aliyemtambulisha nikamfahamu kupitia wako. Mimi ni shabiki wa WCB na lazima niwe shabiki wa Harmonize. Huwezi kusema wewe ni shabiki wa WCB baadaye ukasema mimi sio shabiki wa Harmonize. Why? Unagawa ukoo. Tayari yule alishakuwa mwana familia, hata iweje huyo baba hata katike viuno kuongea sija naponda Diamond, lakini bado mwisho wa siku wale wote wakina Salamu ni vibarua wa Diamond. Wale wanalipwa na Diamond. Mwisho wa siku meneja ni mfanyakazi wa msanii. Kwa hiyo ni hawezi kusema kwamba anamkataa kisa Salamu sijui Salamu alimnyima mkono ukaijumlisha WCB nzima kabla Salamu hajaingia WCB tayari Wasafi ilikuwepo tokea enzi za Diamond na Wema.
Mambo nzima.
Poa.
Mpendeza hivi.
Kawaida.
Ah? Kwanza nataka tufahamu kwanza jina lako halisia ni nani?
Mimi naitwa Edisa. Hivyo.
Kwa nini binti Kigoma?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa Kigoma, nimezaliwa Kigoma, asili yangu ni Mkigoma hivyo.
Watu wanasema kwamba watu wa Kigoma mnajua mapenzi sana, hii ikoje?
Sana.
Kabisa.
Yes, hatutumii ndumba wala nini, ila kwenye mahaba Tanga ikasoma. Hivyo yani, tuende na maswali mengine.
Unahisi kwamba sasa hivi game ya comedy kwa wasanii wa kike ikoje?
Comedy bana ipo vizuri tu bana. Kila mtu sasa hivi yani sasa hivi kwanza sasa hivi kila mtu ni comedy. Sasa maisha yenyewe sasa hivi yametufanya tuwe comedy. Hivyo yani maisha yenyewe tunayoishi ni comedy. Mtu akiongea kitu mtandaoni lazima mtu acheke. Au watu wanaojiita wambea, sijui wachambaji, wote ni comedy. Lazima kwa mfano yule Dr. Kumbuka yule nini yuko wa E nini? EFM. Ehe, yule Dr. Kumbuka yule ni comedy. Akiwa anachamba sijui vitu gani watu wanacheka. Kwa yule naye ni comedian pia. Hivyo yani kwa naona vipaji vingi sasa hivi vimehamia kwenye comedy. Maisha ya kawaida yenyewe yamekuwa ni comedy. Tunayoishi tu mtaani comedy hivyo hivyo yani. Twende.
Lakini watu wanashindwa kutofautisha yani kwamba wewe ni comedy ama mchambaji, kwa sababu umekuwa ukiperform sehemu zote sawa yani.
Bwana, mimi ni comedy. Kwa sababu vile ninavyochamba mtu anacheka hivyo yani. Kuna mtu mwingine akichamba, anachamba huwezi kucheka. Lakini mtu mwingine akichamba unacheka. Hivyo yani.
Mwanzoni ulifikiria nini, kwa nini kufanya vitu vingine ukaamua kuingia kwenye tasnia hii?
Nilitaka nifanye kitu ambacho Watanzania wanapenda hivyo, lakini na vitu vingine nyuma ambavyo vilikuwa vinatakiwa vianze. Lakini kaona hiki kikianza sitafika popote. Nikianza hivi watu watanijua nitafanya kitu. Ndio maana mpaka sasa hivi kuna movie nimeandaa soon itatoka. Lakini nilianza hivi binti Kigoma kidogo ametengeneza kakijiji yani ninako yani kamtaa Instagram ninako. Kwa hiyo nikiposta kitu changu cha maana kitaonekana. Tofauti na ningeanza kimya kimya tu na followers 100,000. Jamani nimefanya movie, huyu naye katokea wapi? Hivyo yani.
Lakini kwa wasanii wa kike tunaona jinsi ambavyo wanakuja, wengine wanakuja kwa jinsi ya mamodo na nini, baadaye wanabadilika wanakuja kwenye kuimba. Kwa upande wako utabadili ukaja kwenye masuala ya kuimba na nini, maana tunaona wasanii wengi wanabadilisha hivyo.
Bwana, msanii ukishajiita msanii maana yake ni mtu ambaye una kitu kikubwa, sanaa ina wigo mkubwa sana. Mtu akishajiita msanii maana yake ni msanii ana vitu vingi. Hivyo mimi hata kuimba nitaimba. Mbona kuna watu wananiambia imba uzibe pengo la Lecho. Watu wa Kigoma wengi wananiambia tutakusupport binti Kigoma, imba ziba pengo la Lecho. Lecho ana issue sasa hivi. Naambia nitaimba lakini sitaimba eti nizibe pengo la Lecho sababu Lecho yupo. Kuna mtu anasema igiza uzibe pengo la Kanumba sababu Kanumba si hayupo. Lakini mimi nikiimba useme naziba pengo la Lecho naanzaje na wakati yupo? Si unafiki huo, ushetani. Hivyo yani, lakini mimi nitaimba, sauti ninayo. Voice ninayo ya kumtoa nyoka pangoni. Nitaingia studio nitaimba kama ni gospel, kama ni bongo flava kuna joto. Twende.
Lakini binti Kigoma ni moja bimdada ambaye amekuwa akimzungumzia sana Harmonize. Kuna muda fulani nilikuwa naona interview zako kwamba ulikuwa na yule ambaye anafanana na Harmonize, ukidhani kwamba Harmonize kwamba ulikuwa unaonyesha kwamba una mapenzi ya dhati na Harmonize. Hii hadi sasa hivi ikoje?
Mapenzi gani kwanza tofautisha kidogo.
Ile tuachane nayo. Mimi Harmonize nampenda kama msanii aliyetokea WCB. Kwa sababu WC ni WC ni wanasemaje? WCB huko. Sababu ndo aliyemtambulisha nikamfahamu kupitia wako. Mimi ni shabiki wa WCB na lazima niwe shabiki wa Harmonize. Huwezi kusema wewe ni shabiki wa WCB baadaye ukasema mimi sio shabiki wa Harmonize. Why? Unagawa ukoo. Tayari yule alishakuwa mwana familia, hata iweje huyo si baba hata katike viuno kuongea sija naponda Diamond, lakini bado Harmonize ni mtoto wetu sisi, tumemzaa wenyewe, tumemlea tumboni miezi 9, tukaingia leba na uchungu tukaupata tukamzaa. Kwa Harmonize lazima tumpende. Tena sio mapenzi ya kawaida. Wewe huwezi kumchukia mtoto uliyemzaa hivyo yani.
Lakini sasa hivi inaonekana kabisa kwamba hakuna support kati ya Harmonize pamoja na Wasafi. Hii pia upande wako unaionaje?
Wewe unazungumzia support ipi?
Yaani hakuna ule ukaribu kama zamani, kwa sababu yule ni mtu ambaye ametokea pale. Tumemfahamu Harmonize kupitia Diamond, lakini sasa hivi hakuna ukaribu wowote kati ya Diamond na Harmonize.
Wewe unataka ukaribu waje? Diamond anza kumfuata Harmonize. Harmonize bana, nimekuja mimi. Harmonize ndo ukiona hakuna ukaribu ujue Harmonize ndo ametengeneza. Anatakiwa aende kutembea, aende Madale kwa Diamond, aende Wasafi pale. Yaani wasitengeneze kitu. Yaani Harmonize hata akienda kule hakuna mtu atakayesema Harmonize kwa nini ameenda, kwa nini asiende? Harmonize ndo anatakiwa angalie, mimi nitakiwa niende kwa Diamond. Lakini pia kama anataka kutengeneza kitu, unajua sasa hivi muziki ni kiki. Tuseme ule ukweli. Muziki ni kiki. Kwa akisema labda naenda kwa Diamond wanakuwa marafiki kama zamani, muziki utashuka. Sababu watagawa marafiki, kuna wengine mashabiki ushuzi. Akishaona watu hivyo Diamond, Harmonize anakuwa upande wa Harmonize moja kwa moja. Maskini ya Mungu hata umwe hata kidonge kimoja cha Harmonize hapati. Lakini unakuta kila muda ni kumtukana Diamond, kila muda ni kumtukana Diamond au mashabiki wa Diamond, kila muda kumtukana Harmonize. Wewe ukiumwa Diamond anakujua. Na bitu washabikie wote, tushabikie muziki mzuri. Ila ikija muda sasa wa kuona kwamba mtu anafanya kitu ambacho sio, kwa mfano kile, ngoja nisimuongelee sana kwanza yule mkata mauno. Hivyo yani yule shoga shoga tumwache kama alivyo.
Lakini inapoonekana kwamba Wasafi ndo anamkataa Harmonize, sio Harmonize anaikataa Wasafi.
Au una ushahidi gani? Mbona unanifokea? Na mimi nikwambie. Wewe umejuaje kama wanamkataa Harmonize Wasafi?
Sababu Salamu nakumbuka alikataa mkono wake.
Salamu. Haya mambo ni mengine sasa.
Wewe umekubali kwamba wanamkataa, sio?
Hawamkatai. Ingekuwa alimsalimia Diamond. Mwisho wa siku wale wote wakina Salamu ni vibarua wa Diamond. Wale wanalipwa na Diamond. Mwisho wa siku meneja ni mfanyakazi wa msanii. Kwa hiyo ni hawezi kusema kwamba anamkataa kisa Salamu sijui Salamu alimnyima mkono ukaijumlisha WCB nzima kabla Salamu hajaingia WCB tayari Wasafi ilikuwepo tokea enzi za Diamond na Wema. Tulikuwa tunasikia Wasafi. Kwa pale Salamu huwezi kusema ametengeza beef na Harmonize, eti Harmonize ndo akate mguu kwenda Wasafi au kwa Diamond Madale. Hicho ni kitu hakipo. Mwisho wa siku wote walikuwa watoto wa Diamond. Hata huyo Salamu ni yuko chini ya Diamond. Yaani kiuhalisia wa ndani ukija kuingia, yaani Salamu hawezi kuishi bila Diamond. Yaani kwa tasnia kwamba apate pesa za sanaa za hivi hivi. Kwa bosi wake ni Diamond. Hivyo.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo sasa hivi Harmonize anazidi kupambana, tumeona jinsi ambavyo aliingia siku ya Yanga Day, watu wakasema kwamba Harmonize sasa hivi ametangaza vita nyingine na Diamond, kwa sababu siku ya sound check aliingia na helicopter, kitendo ambacho Diamond aliingia na helicopter siku ya Simba Day. Hii kwa upande wako unahisi nini ambacho anakitengeneza Harmonize kwa bosi wake wa zamani?
Kitu cha kwanza nikwambie, Harmonize anamkubali Diamond. Hicho cha kwanza ni shabiki yake mkubwa. Ndio maana bado anatembea kwenye, alianza kuimba sauti anatengeneza kama Diamond. Sawa. Aliyofanya kile kaona baba kafanya hiki, amekuja na ndege na mimi nipite mle mle. Yaani mwisho wa siku tuseme ni shabiki wa, ni role model wa Diamond, na anamkubali hata leo Harmonize anisikie. Ni shabiki mkubwa wa Diamond. Kwa sababu alichokifanya Diamond kwenda na ndege, wengi walishtuka, hata mimi nilishtuka. Sasa huyu dogo vipi? Mbona anatuvuruga kwanza? Basi baadaye nikaja kujua, kufikiria, nikasema anamkubali na anamuelewa. Ni shabiki yake mkubwa. Ni kitu kizuri alichokifanya, anaendelea kutuonyesha kwamba bado yuko kwenye mikono ya Diamond, yupo kwenye nani ukoo wa Diamond, hivyo yani. Hakuna kingine.
Sasa hivi nikikuwekea Alikiba, Diamond na Harmonize, kwa upande wako utawapangaje? Yani namba 1 hadi namba 3, nani utampa namba 1 na nani utampa namba 2 na yupi ambaye utampa namba 3?
Inategemea kwenye nini?
Yani jinsi ambavyo wanafanya kazi sasa hivi.
Kwa sasa hivi? No comment.
Ama Harmonize anakuchanganya jinsi ambavyo anakuja.
We Diamond Harmonize alinichanganya siku ile anashuka kwenye kamba ile kama mjeda mjeshi. Alinichanganya mpaka nikasema jambo, mbona tunalemewa huko upande wa pili? Mbona tunalemewa, lakini mwisho wa siku nabaki ile ile alifanya. Diamond aliongea akasemaje? Ni lazima mtu afanye ubunifu. Kweli alifanya ubunifu kwa siku ile, tukaiona jeshi yake ikoje. Hivyo yani alivyoingia aliingia vizuri, japo alipiga kitu chini. Ila kawaida hiyo ajali kazini inatokea hivyo yani. Mbona Diamond alidondokaga kule nanili Mbeya? Ilikuwa Sumbawanga. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, ila alifanya ubunifu mwingine. Sababu baba alisema watu jamani mfanye ubunifu. Wengine wakaiga, wale walioingia na toroli nani wakina nani kwenye show?
Na jina lako na
Kina Jinako nao wakafanya ubunifu wao. Kwa Diamond bado ana nafasi kubwa kwenye tasnia ya Bongo Flava, sababu ni mtu ambaye kwanza anajipendekeza. Msanii ambaye hajipendekezi sio mtu mzuri. Diamond ameweza kujulikana huko nje, huko nje kina nani? Sababu anaweza kumtafuta mtu tufanye kazi, tufanye hivi. Hivyo.
Lakini ukiangalia jinsi ambavyo Harmonize anazidi kupambana, unahisi kwamba inaweza ikatokea hivi kwamba Harmonize akampita Diamond kabisa ile?
Hawezi kumpita, sikio alizidi kichwa. Hivyo.
Kabisa yani.
Kabisa hawezi kumzidi.
Labda tuzungumzie kwamba Harmonize nini ambacho anataka kwa Diamond, kwamba hamuue kabisa, yani kwamba asionekane ama vipi? Kwa sababu anaonekana kabisa kwamba ni msanii ambaye kuna kitu anakitafuta hapo mbeleni.
Anatafuta nini?
Jinsi ambavyo anapambana.
Anatafuta, anapambana ili na yeye afike anakokutaka, na atimize malengo yake. Anapambana atimize malengo yake, atimize ndoto zake. Apambane kwamba anataka kumuua Diamond. Kwani alimtengeneza yeye. Diamond mwenyewe bado ana safari ndefu, anakuambia kwenye asilimia ya mafanikio yake ana asilimia 30. Bado asilimia 70 huko zinamtegemea pambane. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kumwangusha, hii nalijua hivyo.